Shemeji, sio mara ya kwanza. Usitaki kuonyesha hasira wewe shemeji. Sio mara ya kwanza.
Akitoka kama shoti, akirudi kama kombola, hanaga baya, yani yuko faster.
Ong'adi. Ashe nadu. Naloito nanu.
Auza. Hiyo.
Ah, nenda. Utakuja kuvunjana mikono bure.
Samahani Sajeni kama nitakuwa nimekusumbua.
Ah, hamna shida ndugu yangu.
Ah, nimekuita hapa ndugu yangu.
Eh.
Na jambo na shida. Nikaona si mbaya nikushirikishe jirani yangu. Unaweza labda ukanisaidia kwa mawazo, ushauri na taarifa.
Sawa, wewe nielekeze tu wala hata hamna shida ndugu yangu.
Lakini ndugu yangu, ile swala ninalo nikwambia hapa ni swala la kifamilia.
Jambo la kifamilia?
Eh, swala. Siku mbili tatu hapa nilikuwa nimetoka.
Ya, hiyo ni kweli nafahamu.
Baada ya kutoka, nimerudi hapa nyumbani.
Eh.
Ah, nimekuta kuna ugomvi umetokea kati ya mke wangu na dada yake. Nilikaa na wife nikamuuliza shida nini? Lakini yeye anakuwa ni mtu kama ana hasira, ana visa visa, yani anajibu shortcut. Lakini nikaona sio kesi nikikuita jirani yangu kwa sababu wewe ni kama ndugu. Nikushirikishe swala hili, labda ulisikia au unajua chanzo kilikuwa nini mpaka wamegombana.
Unajua jirani, kitu nitakachokuelekeza jirani ni kizito. Sasa nataka nijue una moyo?
Moyo?
Eh. Yaani namaanisha kwamba kifua, yani unakaba, unaweza kabeba jambo zito, kwa sababu haya mambo ninayotaka kukuambia ni makubwa sana ndugu yangu.
Yaani jirani yangu nisikufiche. Kwa swala linavyonisumbua, yaani nakuhakikishia kama kutakuwa na issue yoyote imejitokeza, mimi sitakuhusisha kwa chochote kile.
Sawa tu. Bana, nisije nikafikia kipindi hapa mimi nakuelekeza vitu, mwisho wa siku nawe unatoka hapa moja kwa moja unaenda kuyamwaga huko mtaani. Sije wakaniona mimi mbaya.
We mimi niamini, naomba uniamini. We niamini ndugu yangu.
Sawa. Sawa. Ilikuwa hivi.
Mbulumundu we, mbulumundu kunyankulekele mbulumundu we, mbulumundu we, tate mbulumundu we, mbulumundu kunyankulekele mbulumundu we.
Hodi mganga.
Pita ndani. Karibu, karibu Mndele, karibu Mndele, karibu Mndele. Karibu. Sawa sawa, nimekuona toka unakuja, usiwe na wasiwasi, tulia, usiwe na matatizo, umefika sehemu salama na amani kabisa.
Wakubwa watakusikiliza na matatizo yako yataisha. Nuia mambo yako yote. We mgosi wa ndima chikaule kundodi chikaule mgosi wa ndima chikaule kundodi chikaule mgosi wa ndima chikaule kundodi chikaule. Ah. Eh. Ah. Fauzia, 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 una matatizo sana Fauzia. Kwa nini unamwonea wivu kakako?
Ndiyo, mke aliyomuoa mimi simpendi.
Kwa nini umuonee wivu wakati mwanamke wako ulimwelekeza mwenyewe akaoe kwenye ile familia?
Aliyooa sio. Nilitaka aoe mkubwa, akaoa mdogo.
Sawa sawa Fauzia. Ah, sawa kabisa. Sasa unachokitaka kitakamilika. Hapa ndo umefika kwa mganga Tugende, ataondoka. Sasa Fauzia, wakubwa wamenipa maelekezo mengi sana, na wakubwa wanalalamika sana kwa sababu hawapendi wewe uteseke. Wanahitaji ukalete jiwe jeupe katikati ya bahari, uende ukalete jiwe jeupe na kovu
Katikati ya bahari
ya
hapo mganga siwezi.
Fauzia. Kama hiyo utakuwa umeshindwa, nenda kalete nguo yake ya ndani ambayo ametoka nayo mwezini, bado hajaifua. Sawa Fauzia? Naga pembe lile naga pembe laga kabunga mke wane mazuba naga pembe lile. Ta! Fauzia, jaga mayo jaga shilulu naga pembe lile jaga Fauzia jaga Fauzia jaga Fauzia.
Yangu na ubuyu
Udugu. Niambie.
yaani na ubuyu mzito wacha. Kasema ngoja leo ubuyu nimfikishie ifi yangu tuyapange.
Na wewe nakupenda? Yaani nakwambia wifi yangu wewe, yaani mimi ninavyokupenda. Ni Mungu tu ndo anajua kwa kweli.
Umeona eh?
Mimi nakupenda.
Yaani mimi hata kuongea siwezi.
Haya, nipatie ubuyu na mimi nimung'unye.
Nakugaia. Mimi nimetoka kwa mtaalamu.
We. Mtaalamu wa haya mambo yetu haya Wewe usiniambie.
Hayo hayo. Nimeenda. Mzigo niliobeba huko ni mzito, lakini nikasema nikifika kwa udugu wangu itakaa sawa. Ndio tuna hilo tunalolitafuta. Lazima yaani wewe utalifanikiwa.
Kwa kweli maana mimi yule bwana ninavyompenda. Kwa hiyo yaani haina shida yani.
Mimi nimeambiwa bwana, hapa inatakiwa nguo ya ifi yako ya ndani iliyomalizika mwezi wake inatakiwa. Nikasema udugu wangu nikambwagia ya maneno aende kwa ndugu yake akanifanyia huo mchezo.
Mimi pale si unajua tena kama nyumbani. Alafu kingine ambacho ujue wewe wifi yangu. Yaani wewe mimi ni kama wewe ni malikia, alafu mimi wale wafuasi wako yani. Kwa hiyo mimi pale yani wewe neno lako mimi kwangu ni amri. Alafu mimi pale kama nyumbani naingia ninavyotaka. Haina shida. Talifanyia kazi.
Utaifanyia kazi. Yaani nikifanikiwa mimi sisemi.
Hilo limeisha.
Nilipeleke kule kwa mtaalamu ndio litaka lifanikiwe.
Kwa hiyo mimi yule bwana nitampata mimi. Sasa nitamiliki mimi. Hilo tena nichelewe mimi? Hata alichukui muda.
Sasa umeona?
Kwa hiyo mimi ndani ya nahisi kama leo na kesho, yaani ndani ya siku mbili hizi lazima nilikamilishe.
Umeona?
Kwa sababu wanakuambia zege halilali.
Umeona eh?
Kwa hiyo tukichelewa chelewa utakuta limeganda. Kwa hiyo tufanyie faster, niende nikachukua huo mzigo nilete tumalize.
Wewe sasa je?
Ya ondoke pale mimi niingie.
Wewe nitafurahi mimi.
We. Kweli wifi yangu jamani, mapenzi hisia.
Ngoja sasa nikwambie, yule wifi yako, dada wa mume wako yule Fauzia, mimi ndo kanituma. Nipelekee. Mimi ndo kanituma yeye.
Niambie, nani alokutuma?
Nimeshakwambia niachie.
Wewe, nakwambia hivi. Mwambie na huyo wifi yako yo alokutuma. Mmelianzisha disco mwaka huu. Sasa mtanijua. Si mmelianzisha? Endeleeni. Mtakipata cha mtema kuni mwaka huu. Labda niwe sio mimi. Pumbavu.
Jamani, shoga yangu Fauzia. Shosti, dada.
Eh.
Acha hata nikae. Nicho kichwa nipata huko.
Niambie ndugu yangu.
Hebu nisaidie kiti nikae.
Mungu wangu. Ngoja nikupe kitu.
Ama kweli.
Jamani, huko kuna utamu mbaya.
Wapi?
Hebu niambie. Mimi hata sikai.
Ndugu yangu.
Ehe.
Oh, kichwa nikuta huko kwa mdogo wangu. Anapiga kama na ndugu na mandonga. Nakwambia sasa, ile ndo niko ndani kwake. Nataka kutoka. Hamadi huyu hapa. Kanikuta na nguo yake ya ndani. Nakwambia kanipiga baba huu mkono, nakwambia hapa pote panauma hivi.
Yangu kipenzi mimi jamani.
Yaani acha tu hivi yani wewe sopo nimekimbia wewe.
Tumeumia sana.
Nakwambia nimekimbia ndio vile sina hapa sina. Nimeacha nakwambia huko kwake. Nimekimbia wewe. Yaani mpaka anipiga hajui mimi dada yake jamani. Nimejitetea pale tumwa.
Alivyovurugwa.
Ndio nichukue. Kwa sasa ndio sasa tunafanyaje sasa huyo? Maana sio kwa ya makofi.
Lakini usijali. Yaani umeumia hivi, haina shida.
Mimi nakuaminia, si utarudi kule kwa mtaalamu.
Tena sana.
Hapo ndo napokupendea rafiki yangu.
Yaani hiyo italipizwa tu.
Tusiliache. Tunaliachaje hilo jambo?
Si ndio hapo? Haijali.
Hapo ndo napokupendea rafiki yangu.
Yaani usijali kwa hilo.
Sasa hivi mimi na niende nyumbani maana sio kwa hichi kipigo nilichopokea.
Yaani poa. Tutaonana baadaye, usijali.
Haina shida. Kwa pika pika hapa.
Ndio ukae tayari usije basi ule.
Hapana, mimi siwezi kusubiri kwa sababu yani wewe acha maumivu sasa sio kidogo.
Au umejisikia maumivu sana.
Wewe acha tu, siku ishaharibika.
Ama.
Acha tu niende.
Haya basi.
Utalishughulikia hilo swala?
Tena usijali.
Haya, kwa heri.
Tena usijali hata kidogo. Jama. Shadhalilika. Tafanyaje na yule kaka ni mkali? Mungu wangu. Lakini sijali wala nini. Litakuwepo hapo liwalo na liwe.
Ufalme ananizoea, Fau ananizoea mimi.
Jirani, wewe.
Oya, mimi nimekuelewa sawa, mimi nimekuelewa.
Jirani, jirani, sasa mbona?
Ufalme ananizoea, ufalme ananizoea. Ngoja nikamuoneshe. Huyu mimi ananizoea, Fau mimi ananizoea.
Sasa jirani, jirani, jirani. Sasa hayo mambo gani tena? Yaani huyu si alisema na roho ya kiume huyu. Hapa tayari nishayakanyaga. Lakini potelea mbali, wanasemaga kwamba uchawi hauendi kwa mchawi. Ila jambo zito. Niende huku niende hivi. Maana hata tayari nishachanganyikiwa. Mambo ya kifamilia haya.
Dada Fau. Dada Fau. Dada Fau. Hivyo mimi unanitafuta nini wewe? Eh? Unanitafuta nini mimi wewe? Eh? Nguo ya mke wangu ulikuwa unapeleka wapi? Nguo ya ndani ya mke wangu unataka upeleke wapi? Mimi naomba unieleze ukweli. Nguo ya mke wangu ya ndani mke wangu mpeleke wapi? Naongea na wewe ujue. Naongea na wewe. Dada Fau, hivi unataka nini kwenye maisha yangu wewe? Unataka nini? Eh? Kwa nini mtu mashemeji yangu hajachukua nguo ya mke wangu ya ndani? Ya nini? Ya nini wewe? Hivi dada Fau unataka nini mimi wewe? Eh? Unatafuta nini kwenye maisha yangu dada Fau? Okay. Naomba uniambie, nguo ya mke wangu unapeleka wapi? Una majibu, si ndio? Una majibu. Sasa nitakacho kufanyia leo, watu wote watashangaa.
Mjomba. Shida nini? Naomba msamehe dadako. Msamehe.
Nipishe wewe.
Mjomba, mimi si mjomba wako. Huyu ni dadako. Fikiria unachotaka kukifanya itakuwaje baadaye.
Naomba unipishe.
Mjomba, nakuomba. Mjomba, mimi nakuomba msamehe dadako. Nakuomba mjomba. Mjomba, najua una hasira, una machungu, nakuomba mjomba. Fanya hivyo. Mimi nakuomba tu mjomba.
Wewe dada. Yaani shukuru kwa ajili mjomba huyo. Ila wewe ngoja.
Nakuomba mjomba usifanye hivyo, usije ukafanya hivyo. Mama na wewe umezidi. Yote haya umeyataka wewe. Angalia kilichotokea.
Nini?
Ukiona kilichotokea yote kwa ajili yako, angalia sasa.
Anajua mwenyewe.
Sasa ndo madhara yake. Utajua hujui. Mimi
Ulivyoagizwa na kiti vyote hujaleta. Kwa nini Fauzia umekosa? Nagapembelile nagapembelaga kabunga mke wane mazuba nagapembelile nagapembelile nagapembelaga kabunga mke wane mazuba nagapembelile. Fauzia, sasa kama umeshindwa na kukabidhi kiongozi wangu mkuu, uende akafanye kazi yeye mwenyewe. Kazi yako itakuwa imekwisha. Aya nanelele aya babalai ashera namona tata aya nanele sidai nale tadi natumuta kasi nanu bung'ene
Ongea Kiswahili.
bung'adi ashe nanu naloito nanu toning'o nanu naloito nanu. Fauzia, naomba maelekezo aliyokuelekeza.
Nielekeza kubwa mnikabidhi tu hapa sehemu
Alipanda Masai. Sawa, akakukabidhi. Fauzia, Masai amekuagiza vitu vya msingi sana. Masai amesema kazi kaimalize. Kakupa hiyo fimbo uende nyumbani, ilaze nyumbani.